Mzee wa kuwasanua, naliongea hili kwa masikitiko makubwa kwa sababu mimi ni mtoto wa Afrika. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa Afrika, lakini cha kusikitisha sijui hata chembe ya historia yangu, sijui hata mwanzo wangu, mababu zangu walikuwa wanaamini nini, au mababu zangu walikuwa na teknolojia gani. Je, kilitokea nini mpaka leo hii mtu mweusi hana ile hata chembe ya historia? Kwa maana tunaona kila kitu kinatoka kwao hao wenye system, iwe chakula, mifumo ya chakula wameitawala, mifumo ya elimu wameitawala, mifumo ya teknolojia wameitawala pia. Labda kwa hapo Master unaweza ukatuelekeza, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye kidogo upo muda mrefu hapa duniani, sisi ni wanao, hatuna mwanga juu ya hiki kinachoendelea hapa Afrika na dunia kwa ujumla.
Karibu sana kijana wangu, karibu kwenye ufahamu, karibu kwenye utambuzi. Historia ipo, lakini wenye kuijua hii historia ni wachache. Mama yako Afrika hajafa, mama yako Afrika yuko mateka na watoto wake wako usingizini, wamelala kwenye usingizi mzito. Watoto wa Afrika tumelala, na vyote hivi vinatokana na hawa kuchukua kiti chetu cha enzi, a throne chair, kiti cha baba yetu. Afrika ni mama, lakini ulimwengu ni baba. Na kiti hichi waliamua kukiwahi kwa sababu kilikuwa na historia yote ya wewe ni nani, imani zako ni zipi, mifumo yako ni ipi, nguvu yako ni ipi. Kiti hichi cha enzi kutoka kwa baba yetu ulimwengu, Dracul na vizazi vingine, na hawa watawala imani tunawaita, waliamua kukichukua ili historia ya imani zetu na nguvu zetu wazitumie wao kwenye teknolojia hiyo hiyo ambayo leo unaona teknolojia kubwa, wanatengeneza ndege, meli, mpaka wanataka pia kwenda Mars kwenye utawala wa Anunnaki. Vyote hivi vilitokea hapa kwa mama yako Afrika. Afrika ndiyo baba na mama wa teknolojia zote unazoziona. Nilikueleza kule Kemet, sasa wanaita Misri kwa vizazi vyeupe ambavyo vilitoka huko vikaja hapa kama utumwa. Sasa pia nao ni watawala wa historia ya Afrika. Lakini iko namna ya kujijua wewe ni nani. Nikikuambia watasema tayari wale wenye maarifa wanaotaka kuwa kama Mungu wameshaanza kusogea karibu, tayari wameshaanza kujitengeneza, kwa sababu baba yao yule mwenye mapembe makubwa, Lucifer, anakaribia kuja. Hapo tu ndipo walipoweza kutufumba macho kwa kutumia kitambara cheupe. Wanatuambia kwa sababu ni cheupe tutaona. Na wakatuambia kwamba ikiwezekana tutawaandikia maandiko yatakayowatia hofu. Mkibisha mtakwenda kuchomwa moto. Wenye kuchoma moto upepo ni kina nani? Amka. Mama yako aliacha silaha na silaha zinakuja. Asante.